Hi guys, hi guys. I hope mnaendelea vizuri sana. Once more welcome this wonderful time. Eh? I hope mambo inazidi kukua mazuri, Mungu anazidi kutengeneza njia kabisa. And kama wewe ni mgeni kwa hii YouTube channel yangu, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube. Na mko karibu sana guys. Eh? And right now vile mnaona mambo inazidi kukuja vile inakuja and we hope that God is still on the throne. Mungu bado yuko kwenye kiti chake cha enzi hmm? Na bado anafanya kazi kubwa kabisa. Ile kitu yenye iko hapa ni sisi tuzidi kuamini na kumwomba Mungu ya kwamba kila kitu ikuwe shwari na tuzidi kufocus eh? We are supposed to focus on what is happening right now eh? Kwa sababu without focusing, tukitupa mbao mambo inazidi kukuja kuwa mrama, lakini tukifocus mambo yote inakuwa iko salama kabisa, na ni vizuri sana mnaona vile watu wanazidi kupambana kung'ang'ana kabisa. First of all I just want to thank everyone mwenye ameweza kucontribute jana usiku kwa hii live yenye ilikuwa kwa ajili ya shughuli ya kina DCI Fred akiwa na True K na the whole team kina Wamboi wakiwa pale kumsitu kwenda kumwokoa Senior Dave. Eh. Just want to tell you that great news are on the way coming and let's continue waiting. Tusikufe moyo kwa sababu kile Mungu ameshatengeneza ameshatengeneza, na sisi wanadamu hatuwezi kukipangua, na already Mungu ameshapanga ameshatengeneza ya kwamba Senior Dave anarudi nyumbani and all is going to be fine. Eh, ile furaha tulikuwa tumekosa all that time itakuja na itakuwa zaidi ya vile tulikuwa tuna expect. Eh. So the only thing that is here right now ni sisi tuzidi kuungana pamoja, tuzidi kuomba, tuzidi kufanya mambo pamoja bila chuki, bila kurushiana cheche za maneno, tukuwe sisi ni ndugu wamoja na mambo yote itazidi kukua shwari. Alafu guys, these people tuzidi kuwaombea. Akina DCI Fred wanafanya kazi kubwa sana. Hiyo ni kujitolea kubwa kabisa kabisa. Na vile nilikuwa nimewaambia, mliona vile DCI Fred alikuwa amegeukwa na maskari wale wengine, wakaanza kumrushia cheche za maneno hapo, wakaanza kumrushia maneno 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 maneno, wengine wanataka mpaka pesa nini na nini, but I thank God ya kwamba Mungu anafanyanga kazi na wale watu ambao wako ready kufanya kazi. And DCI Fred, Mungu akubariki sana, haukukufa moyo wakati hii mambo yote hata ilianza kutokea, hizi misukosoko zilianza kutokea, haukukufa moyo. You said you will do it even alone. Ulisema hata utaifanya peke yako, si lazima usapotiwe, utafanya peke yako. Na yule mwenye alikuwa yule askari hata aliaibika tu kabisa kusikia ukisema hivi vitu kama hizo, aliaibika kabisa kwa sababu hakuwa na expect ya kwamba unaweza sema kitu kama hiyo ama unaweza sema utakuwa peke yako, but una fight kwa sababu unajua ya kwamba Senior Dave ni nani katika maishani mwako, and I really appreciate for that kwa sababu for sure mandugu ni kuokoleana, mandugu ni kusimama na yule ndugu mwingine, na mambo yote inakuwa iko shwari kabisa. So Mungu akubariki kwa hiyo kazi mzuri ambayo unafanya. True K, mimi nakushukuru sana, umeacha mambo yako yote, shughuli zako zote, umekuja kufocus on supporting your brother, supporting how to find your brother na imekuwa ni kitu ambayo ni kubwa tu kabisa. So many people wanaweza chukulia ni kama kazi rahisi, lakini si kazi rahisi. Hiyo ni kujitolea na kujituma. Si ati hauna mambo ya kufanya. Saizi si YouTube channel zako bado ziko down. Si ati hauna kazi ya kufanya. Unaweza kuwa saizi una focus na mambo na YouTube channel zako, lakini kwanza umesema kwanza hiyo ikae kando kwanza, ufocus na mambo ya nini, na mambo ya kuokoa Senior Dave. That is the one thing that I want to say that you have done greatly, na ubarikiwe na uongezewe na Mungu akuongezee kabisa. Wamboi, Mungu awabariki tu kabisa. Nyinyi mnafanya kazi mzuri kabisa, akina Dante, you are doing a very great job. Hiyo kazi ni mzuri kabisa. Na wacha niwaambie kitu moja, maombi tunasema ndio kila kitu. Maombi ndio inatanguliza kila kitu. Sisi tukiwa hapa, mimi nikiwa hapa guys, sijakuwa na usingizi, sijakuwa na kulala hata kidogo, kwa sababu I've been praying guys, I have been praying for this guys, for this mission to rescue Senior Dave. Imenipatia hard time, but najua kwamba Mungu ameshatengeneza njia. Hii kitu imenipatia hard time tu kabisa na imenikosesha usingizi kabisa. Let me just tell you the truth. Imenikosesha usingizi na imenifanya nikuwe alert each and every moment. Hmm?
Trying hard to make sure that God ameweza kuwaongoza, Mungu ameweza kuwatangulia katika kila kitu ambacho mnafanya, katika mambo yote ambayo mnafanya, Mungu ameweza kuwatangulia. Na kwa kweli nimeona mkono wa Mungu ukifanya kazi despite going through all those obstacles. Bado Mungu amebaki kukuwa Mungu na njia inakuwa imetengenezeka katika hii mambo, na naamini ya kwamba kila kitu itakuwa shwari na kila kitu iko shwari na already mambo yote iko shwari. Tusiwe na wasiwasi guys, tusikuwe na wasiwasi ah. Tusikuwe na wasiwasi. Alafu jambo lingine tusirushiane maneno, jambo lingine tusikufe moyo hata kidogo. Alafu maswali mengi tuachane nazo wote, kunaenda aje? Mbona hapa kuko hivi, mbona hapa kuko hivi? Hapana, let us focus on what is going on on our brother Senior Dave. Tuache kukuwa na mambo mengi na mambo yote itakuwa shwari. Mungu aliye juu mbinguni anatumulika na anatuona. Yule mwenye amekuwa akiparticipate kwa hii mambo yote, Mungu anakubariki na anakutendea makubwa sana, na naamini ya kwamba hiyo yote inatendeka kwa wema wake Mwenyezi Mungu. Sasa guys, tukiendelea hivi, kuna this cold war ambayo inaendelea, na mimi sipendagi mambo na cold war. I don't like cold war. Hmm? Tuache kuingiliana watu wangu, tuache kuingiliana. Sisi wote ni watu wa moja. Sisi wote ni watu wa moja na hakuna haja ya kushinda tukiingiliana huku na huku huku na huku huku na huku. Saizi ni wakati wa kufocus na mambo yenye iko kwa ground, si mambo ya kuingiza mambo ingine because hiyo itakuwa inaleta confusion between the mission that we have ahead of us and sisi watu wenyewe. Tukianza kuingiliana itakuwa inaharibu mission na tutakuwa tunapatia the devil a chance to work greatly. Hmm? Tutakuwa tunapatia shetani chance ya kufanya makubwa sana kwa upande wake katika hii maneno yenye tuko nayo. The reason why I'm saying this ni kwa sababu ya zile mambo ambazo nimeona zikiendelea between two people, between Simeon TV show and Malaika Norway. Nimeona kumekuwa na cheche za maneno hapo katikati kidogo, na nimesema sitanyamaza kwa sababu si vizuri pia ukiona mambo yakiharibika pande na yaharibika pande hii alafu nyamaze. Mimi nakuwa ni mtu wa kunyorosha maneno, kutengeneza maneno, kukuwe na njia katikati, kusikuwe na mabishano, kusikuwe na vita, kusikuwe na kuvurutana, watu wasikilizane na tuendelee mbele pamoja, ama namna gani? So ile kitu chenye mimi naweza kukuambia Bwana Simeon, this goes direct to you Simeon. Simeon, you are my brother, you are my friend, na ile kazi ambayo unafanya ni kazi yenye mimi nafanya Simeon. Nataka kuambia kitu moja. Wakati mambo yote inakuwa focused kwa kitu kimoja, ni vizuri pia unakuwa focused on that thing eh? Without misguiding people, without misguiding people. Na wakati pia at least umeambiwa kitu, jaribu kusikiliza hiyo kitu vile umeambiwa hivyo, na unafuata vile umeambiwa. The reason why I'm saying this it is because you said very well in your video that Senior Dave alikupigia akakwambia kwamba uachane na story ya Anita Dave. Na I think the only option that you could have chosen ingekuwa ni kunyamazia na kukanyagia story ya Anita Dave. I'm telling you this because I love you as my brother na ningependa pia uzidi kusonga mbele kama ndugu yangu, kwa sababu mambo zingine zinaweza kuleta chuki katikati ya mtu mmoja na mtu ile mwingine. Senior Dave alikuambia kwamba wachane na story ya Anita na ni vizuri pia ungetii, na neno linasema ya kwamba ni vizuri kutii kuliko hata kutoa dhabihu. Na sasa on most of your videos by the way nimekuwa nikiona you have been concentrating mostly on Anita Dave. You have been concentrating mostly on Anita Dave. Watu tuko kwa shughuli za Senior Dave huku upande huu, mambo ingine yatusukuma sana ya Senior Dave this side, but wewe umekuwa ukiconcentrate on Anita Dave, whereby you have been out of topic na si vizuri hata kidogo cause ile kitu ambayo iko hapa katikati, mimi hata nikizungumza about Anita Dave nilizungumzia tu mara moja, then nikakuja hii video nilikuwa nimeshoot hapo hivyo, then nikakuja nikaondokea, na hiyo ilikuwa tu ni ku alert that even those things are happening pia angekuwa ako involved, na nikakuja nikaondokea, but si vizuri kushinda kila wakati kila wakati kila wakati kila wakati kila wakati inakuwa inapatia mtu maswali mengi zaidi, na pia hawa watu wawili Anita na Senior Dave, they know themselves, wanajijua. Anita anajijua, Senior Dave anajijua. Kama kuna shida upande wa Anita na kama kuna shida upande wa Senior Dave, they will know how to solve that thing. Na kama kweli kuna kukosana hapa katikati, sisi hatuna ile uwezo ya kuingilia katikati na kuanza kuwatandika vita hata kidogo, kwa sababu it will reach a time, tutabaki katikati tukianza vita zao, tutabaki katikati. Ile siku tutaona wakiwa pamoja, what will we say? Tutasema namna gani? And yet uko pale unasema Anita ni mbaya, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Senior Dave ni mbaya, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Senior Dave ni mzuri, amefanya hivi, amefanya hivi, ama Anita ni mzuri, amefanya hivi, amefanya hivi. So it will be good kama tunaweza hiyo mambo tuweke kando na tufocus na ile mambo ambayo iko hapa karibu yenye inatusumbua akili. Simeon, kitu mzuri ambayo ungefanya, I just love your channel. Channel yako iko sawa kabisa, but ile kitu ambayo ungefanya, focus tu kabisa kwa zile vitu ambazo zinafanyika at that time. Zile ambazo ziko kando just put them off. Kwa sababu pia mambo ingine pia inaangaliwa kidogo, na ni vizuri pia at least watu wanapokimbia this race, make sure you follow that race, at least pia ukajue ni kitu gani ambacho kiko pale mbele, because the moment you start putting other things inside other things, you confuse people pia, na si vizuri hata kidogo. Anita kwa on her side anafanya mambo yake, na kama unaona ya kwamba hataji Senior Dave, hiyo ni mambo yake. Wacha tusishinde tukisukumana nayo. Na kitu kingine ambayo ningependa kuguza pia, Malaika Norway, I just love you so much. By the way, nakupenda tu sana, unafanyanga analysis mzuri pia, na channel yako iko very very great. I love you as my sister, as my colleague, kwa sababu ile kazi ambayo mimi nafanya pia wewe ndio unafanya. You are a blogger, I'm a blogger. Eh? Unafanyanga analysis pia, mimi nafanyanga analysis pia. Sio you are a content creator pia on the other side, pia mimi I'm a content creator on the other side. So sioni kama kuna mambo mbaya ambayo iko pale hivyo, na ni vizuri sana. You said very well, you said very clearly, na ukaweza kumwambia Simeon ile mambo ambayo inafaa afanye, ya kwamba you said that he is supposed to be focusing. He is supposed to be focusing, he is supposed to be focusing na ile kitu ambayo iko pale yenye inafanyika at that time. Because tukiangalia by the way, saizi tuna focus na mambo ya Senior Dave. Mbona tuanze kuleta mambo mengine? Mbona tuanze kupiganisha watu vichwa? Mbona tuanze kuleta chuki katikati yetu? Hiyo itatusaidia na nini? Hiyo itasaidia wapi kukuja kwa Senior Dave? In fact tutakuwa tunapatia shetani nafasi katikati yetu. Tutakuwa tunapatia shetani nafasi katikati yetu na mambo yote haitakuwa sawa. Lakini tukisema tuna focus kwa kila kitu ambacho kinafanyika, mambo yote itakuwa sawa na at least tutakuwa tunapeana hand in helping kupatikana kwa Senior Dave na mambo yote itakuwa sawa. So Malaika Norway, ile kitu yenye mimi ningependa kukwambia, stop the cold war, wachana na mambo ya Simeon, Simeon awachane na mambo yako, sisi wote tu focus na Anita, I mean, tu focus na Senior Dave kwa sababu yeye ndio main character hapa na ndio tunahitaji aweze kurudi back nyumbani. Tuachane na mambo mengi, tuachane kurushiana cheche za maneno, tuachane kurushiana mambo mazito mazito, tu focus na lengo letu ambalo liko pale mbele ambalo ni Anita, I mean Senior Dave na mambo yote, kwa sababu Anita Dave, Dave ako pande yake anafanya vitu zake. Mkiona hajafanya hizi vitu zingine, hajapost Senior Dave kwa hii mambo yote yenye amefanya, basi hii anafanya mambo yake. So let us focus on Senior Dave ambaye saizi tunahitaji aweze kurudi nyumbani. Ile kitu ambayo nataka kuambia, I love you guys, nawapenda tu sana, nyinyi ni watu wa maana na what you are doing is very great. You are a very big support in Senior Dave team, kwa sababu hata kama uko mbali bado una support pakubwa zaidi, na Mungu anakubariki kabisa kabisa kabisa. Mimi siwezi sema ati hakuna mtu mwenye haja support kwa hii kitu.
Sema hakuna mtu mwenye haja support, cause si lazima ati nyinyi wote mkuwe mko pale kwenye msitu mkaenda kutafuta Senior Dave ndio tuone muonekane ya kwamba mna support. No, wherever you are, kwa hiyo shilingi yako yenye unatuma kwa hiyo mission, kwa hiyo kusupport hiyo nini, umefanya kazi kubwa zaidi. Hapa penye niko, I'm doing greatly, siwezi kulala kwa sababu ya maombi. I'm doing this because I want this man Senior Dave to come back home. Naomba kila wakati, kila saa, na ikifika ni wakati wa kusupport, hata kutoa mpaka pesa, mpaka mimi bado nachangia hiyo mambo yote kwa sababu najua kwamba Senior Dave amekuwa akifanya ni kazi kubwa kabisa. So lazima tushikane pamoja sisi wote, tusaidiane ili Senior Dave aweze kupatikana, arudi nyumbani na aendelee shughuli yenye alikuwa anaendelea. And that is what we call brotherhood. Hiyo ndio tunaitanga brotherhood, eh? Kama namna gani? Hiyo ndio brotherhood. Wakati mtu ameshikwa na jambo, tukishirikiana kumsupport, mambo yote inakuwa iko sawa. Na Mungu pia akiwa mbinguni anafanya nini? Anatenda mambo makubwa zaidi. So mimi nataka kuwapatanisha Malaika Norway, Simeon TV show, mimi nimewapatanisha. Mwache hiyo mchezo mko nayo, kurushiana maneno, tuzidi katika hii safari kwenda mbele na tusupport mahali penye tunafaa tusupport, tushirikiane mahali tunafaa kushirikiana, na Mungu hapo pengine tuachie Mungu afanye kazi yake, kwa sababu yeye ni mwaminifu na anafanya kazi na wale ambao wako ready kufanya pamoja na yeye. Na mimi hapa DMK nawapenda tu kabisa, nawapenda kabisa kwa sababu nyinyi ni watu wa maana. Nyinyi ni watu wa maana kabisa kabisa, na Mungu anawapenda zaidi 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 zaidi. Let us all focus. Our main word ni kufocus. Let us focus, let us focus, let us focus. Naomba tu zaidi katika shughuli ambayo imesalia, Mungu akazidi kufungua njia, Mungu akazidi kutenda mambo makubwa na akazidi kutupigania mpaka dakika ya mwisho. May the Almighty God continue fighting for us. May the Almighty God keep safe Senior Dave wherever he is. All the enemies that have been planning evil things against Senior Dave, may they have no peace. May they not know the word peace in their lives. Naomba Mungu akapate kuwatawanyisha wote kwa njia saba, wakose amani, awatandike upofu katika macho yao, ili wakose kujua chenye wanafanya, kwa sababu by the way mlikuwa mmeona, ndio ujue Mungu anafanya kazi. Mungu anafanya kazi kabisa. Mnakumbuka wakati yule anaitwa Grace, yule alikuwa kichwa ngumu pale wakiwa na Mary. Grace alikuwa na kichwa ngumu sana mpaka anajifanya kwamba ni kama ashikanishi, anajifanya ni kama kichwa yake ni yani imeharibika kabisa, but the last minute alikuja akaongea kila kitu, kila kitu. Kwanza mlikuwa mnasikia kwa simu alikuwa anaongea exactly what is supposed to be done. Alikuwa anaongea kabisa. Na pia huyu mwingine, huyu mama sasa, huyu shosho huyu namuita shosho, yeye alikuwa anajifanya hawezi akaongea, alikuwa anajifanya hawezi akaongea, but DC Fred alifanya kazi nzuri sana, kwa sababu pia Mungu aliweza kumtumia na akafanya kazi vile inafaa na akaweza akaongea, na tunaamini ya kwamba hivyo walitoka kwenda wanarudi na Senior Dave katika jina la Yesu Kristo, wanarudi na Senior Dave katika jina la Yesu Kristo, na Senior Dave atakuwa kwa mzima, hajaguswa. Hata wakisema kwamba sijui yule mwanamke yule sijui Grace alimfanyia nini, alimfanyia nini, tunaamini ya kwamba hiyo yote ni kupita, na Mungu anatengeneza jambo, na Mungu ako on the throne bado anatamalaki. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba all shall be well in Jesus mighty name. So kama wewe ni mgeni hapa, labda huja subscribe kwa YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. Otherwise guys, mimi nawapenda kwa sababu nyinyi ni watu wa maana na Mungu anawapenda kabisa. Tuzidi kushikana kwa umoja, undugu kama familia ya hapa kwa YouTube, na Mungu atazidi kutubariki katika kila kitu ambacho tunafanya. Tuwe pamoja, tushikane, tuombeane na tusonge mbele pamoja, and God will bless us a lot. Mbarikiwe sana.